The adventures we've shared, the smiles and the laughters. God knows the many times we appreciate Him for putting you in our path and in this journey we call life. We've learned how to be better people by your word, your actions, and love. A spiritual leader is one who nurtures, guides, and leads one into the path required by God. And you not only do the above, but also teach us how to live with other people. Kuna siku tumeenda kubuy nyanya. Huyo mse, saa kuna siku tumeenda kubuy nyanya. Na siku tuliokoka, hiyo siku tukaenda kubuy nyanya. Hivi tu tukiwa youth, juu sasa unajua tu mahali tuko tu. So tukabuy nyanya, tukapea huyo mtu pesa, I think ilikuwa 100. Huyo mtu 200 akaturudishia change mingi.
200.
Mingi.
He, tukasema hapo tumebahatikia. Lakini tulikaa hivi tukakumbuka maneno ya pastor, tukasema hebu turudishe. Tulikumbuka pastor akisema conductor anakosa kukulipisha hiyo siku unafurahia. Si ashaisema kitu kama hiyo? Mathoke lilikana, tukasema guy, pastor akiweza jua youth wake wanasherehekea kupata change. Aki kila mtu tu, hadi hakukuwa na debate. Ithuothe twaire stage tugicokia. Na siku ingine tumeenda Muhindi Mweusi. Tukiwa Muhindi Mweusi, unaona venye unaendanga, tukachukua cake, cut. Tukajaza vitu. Then tukasema tuziache hapo.
Dama.
Tukasema CCTV kiweza tuona tufungiwe huku, pastor aitwe. Ambi pastor akiuka youth yake ni isione. Kwanza tulikuwa wote. Unajua so uzuri ni sisi tu tunakaanga pamoja. So ma'am, ukisikia umeona Michelle, umesikia Dama akiiba wakiwa na nani, jua tu hao wengine ni kujificha, lakini si kuiba.
Ujue tuko si wote.
So tukiuga atiriri, Ngai pastor mangĩigua. So hii tulikuwa tunaangalia tunaona kukuwa nawe kwa maisha yetu enyewe hatufai kuiba juu ya God, si ndio? Commandments za God, lakini words zako vitu unatuambianga ndizo zinatukumbusha enyewe hatufai kufanya hivi na hivi, si ndio? So tulikuwa tunataka kuambia words zako huwa tuzitake for granted.
Amen.
Na kama hawa watu huwa wanazitake, sisi kama youth we don't. Hadi tukiwa tumekaa hapa, ukiona mtu ako hivi kwa simu, ukiongea, mi mostly nakuanga nikiandika notes ama kwa Bible. We do listen. Na unajua kwa siku nilisikia tunaonekananga tu hivi mnadhani tuko Facebook.
Na TikTok.
Na TikTok. Aki kuongea ukweli hatukuangi. Mimi nimekuwa nimekaanisha na wao hawakuangi huko. So words zako we don't take them for granted. I hope you know. Kila siku ukiamka useme umothe ndikwaria. Kumbuka kuna youth wamekaa mahali wanangoja uongee. Na hiyo kuongea ndio inatuweka tusishikwe. Tusishikwe. Hiyo siku aki tulisema Mhindi Mweusi tuongenyi tone kuiya na hatuko tunaiba lile tu fun. Pastor apigiwe simu kwanza tulikalculate hujatoka church.
Tulikuwa tunafanya shopping
So upigiwe uge atiriri aya mauma haha thaa ici mathi kuiya. Aki imagine hadi tukisemanga kitu tugaga atiriri ngai pastor angĩigua ma. So hiyo at least we na to keep in check.
Amen.
So tuendelee. So kuna siku tumeenda kubuy nyanya, huyo msee wa nyanya akatupea change mob. Then kitu ikatuambia tukae nazo, then tukasikia your voice, tukarudisha mbio. So this shows that your words help keep us in check and remind us how we are supposed to act. May this gift bring you comfort, warmth, the same way your presence and your ways gives us comfort. May it be a token of our love and gratitude to you. We know many are the nights you spend praying for us, so whenever you decide to rest, may this bring you comfort, peace, and warmth.
Amen.
If you knew, acha hii niseme tu, aki ukiweza jua venye tunakupenda, madoge hutekaga.
sana.
Ukiweza jua akigai, unajua mnasikianga tu ni maneno. Aki ukiweza jua venye tunakupenda, si tunapiganga.
Extra.
Unaona hiyo masaa tulikuwa tunaambiwa tunaombanga matotulagia matu, tunaambia tu Mungu hadi kama utatufanyia mambo zote tulimbie tu huyu pastor juu.
Amen.
Acha tu. Mbona nalia?
Ah, Matuma alie.
Sikuwa aki tunakupenda tu, juanga tu hivyo. So hadi maisha ikikupeleka hivi uone huyo pastor tuladwada unashindwe. Kumbuka kuna maisha umeguza, maisha yetu, na mimi nasema ya youth juu nawasikianga wakiongea maisha yetu, si ndio? And unaona we look up to you as a role model juu unaona The relationship uko nayo with God, that is what we are aiming to achieve.
Amen.
Na the way ũrĩa wĩikaranagia na andũ, that is the, me personally, that is the biggest thing I learned from you. Na so
Amen. Amen.
Nikenya ngĩmũtararĩra nyambi maneno mzuri bana ni nini akimogoithagia ma
Michelle awananga emotions.
aki inyuĩ maumire kũ?
Michelle, Michelle, awananga emotions.
Hamna emotions hebu fosini macho turarĩra hamwe Ngai.
Awana emotions.
Aha. So may it be a token of our love and gratitude. Aki kama unajua tu uli utatoka nje una the spirit haita to join, so reraima we know. So we know many are the nights you spend praying for us. So whenever you decide to rest, may this give you comfort, peace, and warmth. If only you knew the love and the impact you have in our lives, you'll never cut yourself short. Tukupe handkerchief kama tuendelee. Hey, anyway, jua tu we love and appreciate you, we honor you, we respect you, and may God continue to increase His presence and anointing in your life. Whenever you're lonely, remember, whenever you're lonely ama wondering your impact in others, just remember you have an amazing
Youth heart through
youthful heart looking up to you. Acha tu tuache hapo usijee sana. Anyway, from your amazing, loving, shining glory youth, tunakupenda sana.
loving shine glory youth.
So siku tuta ukikaa tu hivi uone, ujiulize kazi unafanyanga yote ni ya nini. Tunafaa kuwa the fruits.
Amen.
Umetutoa mbali spiritually, emotionally. Na tunaomba tu God aendelee kuwa na wewe. Mara zingine zote utapiga magoti to ask for something, tunaomba tu akupe. Tunakupenda tu sana.
Amen.
Mungu akuzidie, akupe anointing, akufungulie milango zote zenye.
Amina.
You have such an amazing heart, a kind heart, and you're an amazing person.
Amen.
So, acha panguzeni machozi kabla tuendelee. Panguzeni, mmepanguza.
Tupanguze.
Tumepaguza.
Nani hayuko emotional atoke nje? So hiyo tu ndo tulikuwa tunataka kuambia, you make such a big impact in our lives. Every time tukiwa tu tumekaa tu hivi tunasemanga pastor, pastor, pastor. Kujeni tuna hiyo gift, sasa fungeni macho. Aki modo asothia ma. Hatufuoni Holy Spirit na kuona na itakupiga lightning hapa hapa.
Hey, Mama Fei, mbona mfungi nini macho?
Guy.
Fei.
Aki lightning itakustrike.
Fungeni macho.
Fungeni macho. In 5, 4, 3, 2, 1.
Aha.
Fungueni.
Amen. I'm glad.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Wow. Amen.
Mnaona aje?
Amen.
Mnaona aje?
Mnaonaje?
Mnaona aje? Nani wanasikia wivu anasema I wish ningekuwa Pastor Timothy. Si ndio? Mnasema I wish.
Ĩĩ kĩakora rĩ o we.
Amen.
Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini.
Ũkũrara hau na iratũ.
Well, be blessed in Jesus' name.
Amen.
Love you too much, and I know you know.
We love you too.
Amen. God to bless you. Maybe I may lack some words to express my feelings for now, but I know with time I'll be able to elaborate each and everything that I've observed and all what I have seen. And the church is with.
The church as a whole has bared witness of your love. May God protect you for me. And God take you to the next level in Jesus' name.
Amen.
And fulfill the desires of